Wakazi kaunti ya Garissa wamehimizwa kushirikiana na serikali katika uhifadhi wa misitu. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya misitu ulimwenguni, mratibu wa kaunti ya Garissa Mohamed Mwabudzo alisema makali ya mabadiliko ya hali ya anga yaliyoshuhudiwa kwa sasa yanaweza kupunguzwa kufuatia upanzi wa miti.
Haya, makofi, makofi kwake.
Ni wanakaa aje?
Asante. Assisted by the conservator wetu wa forest.
Kiswahili ndio ngumu.
Makofi kwa waziri mzuri mzuri mzuri. International Day of the Forest.
The forest status in our county is one day.
Asante sana ndugu yangu waziri
This is simply because like those parts of Dadaab where we have a lot of refugees, one of destruction of trees has been done in search for fuel wood.
RCS, CC, principal wa hii.
Hii hali ya anga inavyoendelea, kama hatutajitokeza na kuamua kwa kauli moja kwamba tupande miti, tutaathirika ndugu zangu. Na mara nyingi mimi nasema kwamba hakina thamani ila unapokitia thamani. Nafikiri sisi katika Qur'ani tunajua kwamba thamani ya mti ni nini, thamani ya maji ni nini.
Na kile muhimu zaidi ni zile resources zile za zamani tuchunge, kama the national reserves. We have in Arwale National Reserve, Boni National Reserves, and Rahole National Reserve. And also we have in wildlife conservancies, ile kama Borargi Giraffe Sanctuary, kama Shakabini Conservancy na ile ya Arwale Hirola Community huko katika Bura East.
Tukisalia kwenye hilo, zaidi ya miche 10,000 imepandwa katika msitu wa Lariak, kaunti ya Laikipia katika zoezi la